Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Septemba tarehe 21 mwaka 2021, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Mbeya Mjini Dr. Tulia Ackson amezungumza na waandishi wa habari nyumbani kwake Uzunguni na kuwaeleza kuhusu ujio wa mashindano ya ngoma za jadi yafahamikayo kama Tulia Traditional Dance Festival yanayotarajiwa kufanyika Septemba tarehe 23 mpaka 25 jijini humo.
Ndugu waandishi wa habari, nimewaita leo ili tuweze kuzungumza mawili matatu kwa ajili ya ngoma zetu au tamasha la ngoma za jadi linalokuja wiki hii tarehe 23 mpaka tarehe 25. Kwanza ni waombe ushirikiano, tushirikiane sote kutangaza Nyanda za Juu Kusini, lakini pia kutangaza hili tamasha ili liweze kuvutia watalii zaidi huku Nyanda za Juu Kusini. Kwa hiyo nianze na hilo la kwanza. Kwanza kabisa niwashukuru sana waandishi wa habari kwa namna ambavyo mnajishughulisha na taarifa mbalimbali zinazotokea kwenye jamii yetu, kwa maana ya changamoto zinazokuwepo, lakini wakati mwingine mnazungumza mazuri yaliyopo kwenye jamii. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Lakini pia niwashukuru namna ambavyo tumeshirikiana katika maandalizi ya tamasha hili na mpaka sasa tunaelekea kwenye kilele chake ambacho ni wiki hii. Kwa hiyo kwa siku ya leo nimewaita hapa ili ni watangazie wananchi wenzangu kwamba lile tamasha ambalo huwa tunalisubiri sana sasa limekaribia kabisa na litaanza siku ya Alhamisi wiki hii mpaka siku ya Jumamosi, na tutakuwa na vikundi kwa maana ya vikundi vingi vitatoka hapa Mbeya mjini, wao kama wenyeji, lakini pia vikundi vingi vitatoka mkoa wa Mbeya na vikundi mbalimbali vitatoka nchi nzima ya Tanzania, kwa maana ya Tanzania bara, lakini pia Tanzania visiwani, Zanzibar. Kwa hiyo tutarajie burudani, lakini pia tutarajie kujifunza tamaduni mbalimbali za nchi hii. Na kama mnavyofahamu waandishi wa habari, utamaduni sio ngoma peke yake, lakini tumeanza na eneo la ngoma na huko baadaye tutaendelea kuboresha tukiongeza chakula, tukiongeza mavazi na mambo kama hayo. Kwa hiyo niwaombe muwafikishie taarifa Watanzania wote kwamba tamasha letu lipo wiki hii na wote wanakaribishwa. Wana Mbeya wanakaribishwa, wana Nyanda za Juu Kusini wanakaribishwa na Watanzania wote wanakaribishwa. Tamasha hili ni la kipekee kwa hapa nchini, lakini naamini na duniani kote, kwa sababu hili ni tamasha pekee ambalo linakusanya vikundi kutoka nchi nzima kuvileta sehemu moja kwa ajili ya burudani, lakini pia kwa ajili ya kuwawezesha wananchi kiuchumi. Sasa kwenye upekee zaidi pengine ni huko kwenye kuwawezesha wananchi kiuchumi, kwa maana ya kwamba tamasha hili lengo lake kubwa ni kuenzi utamaduni wetu sisi kama Watanzania, lakini lengo lake la pili ni kuwasaidia hawa wanaocheza ngoma ambao wanatusaidia sisi kama Watanzania kuenzi utamaduni wetu, basi wafanye hilo tukio la kucheza ngoma kama tukio la kiuchumi, ama wao waihesabu kama kazi. Na sisi kama Tulia Trust ndio kazi tunayoifanya. Kwa hiyo vikundi ambavyo huwa vinakuja kushiriki pamoja na kwamba ni tamasha, wanakuja bure kabisa, na sisi tunawahudumia, lakini pia huwa tunawawezesha kiuchumi. Kwa hiyo vikundi ambavyo huwa vinashinda vinapata zawadi zake, lakini hata vikundi vinavyoshiriki pia huwa tunavipa fedha kidogo ili ikatumike kama mtaji wao kama kikundi kuanzisha shughuli zao za kiuchumi. Sasa huko nyuma tumeshawahi kutoa zawadi mbalimbali kwa sababu hii ni mara ya nne tunayofanya hili tamasha. Kwa huko nyuma tumeshawahi kutoa kwa washindi wa kwanza, kwa sababu tukisema nchi nzima huwezi kuwa na mshindi mmoja wa kwanza, kwa sababu ngoma hizi zinatofautiana kutoka eneo moja kwenda lingine. Kwa hiyo huwa wanakuja hapa majaji kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo ndio wanaotusaidia kuangalia nani wamefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo huwa wanawapanga hawa washindani kwenye makundi mbalimbali. Sasa mara ya mwisho tulipofanya 2019 makundi yalikuwa 12. Kwa hiyo maana yake washindi wa kwanza walikuwa 12, washindi wa pili walikuwa 12 na washindi wa tatu walikuwa 12. Kwa hiyo washindi jumla walikuwa 36. Hawa wanapata zawadi kubwa zaidi kuliko wale washiriki wengine. Lakini kwa sababu lengo letu ni kuwasaidia kiuchumi, wale washindi wa kwanza huwa wanapata pikipiki. Kwa hiyo wale washindi wote wa kwanza wanagawiwa pikipiki kwa maana ya vikundi, alafu washindi wa pili huwa wanapewa zawadi za kifedha na washindi wa tatu wanapewa zawadi za kifedha. Sasa kwa hiyo mwaka huu pia tutafanya hivyo hivyo, vikundi ambavyo vitashinda kwa nafasi ya kwanza vitapata pikipiki, alafu washindi wa pili watapata fedha na washindi wa tatu watapata fedha na pia washiriki watapata fedha. Sasa pengine swali inaweza kuwa ni fedha kiasi gani? Bado sasa hivi tunaangalia vikundi vingapi vitashiriki kwa sababu tumemaliza usajili jana. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea na vikao kuangalia kwamba vikundi vitakuwa vingapi ili sasa tuweze kupanga kila kikundi kilichoshiriki kitapata kiasi gani.
Kwa hiyo kwa upande wa zawadi ya kwanza ni hiyo tuliyosema, lakini niwakaribishe sana Watanzania kwenye tamasha hili.